Uko vizuri?
Niko fresh kabisa, sogea mbele kabisa nikupatie. Naam.
Shemeji yako mie.
Kwa nani? Kwa
Helman Mashine.
nimefurahi sana kuwaona ndugu zanguni.
Mambo yanakwenda.
Mambo fresh kabisa kama leo tuko Jangwani hapa. Mwembe.
Tanga, Mwembe Makundi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Tuko Mwembe tuko hapa ya.
Hamasa kuelekea katika tukio lenu la Simba Day, namna ambavyo mnavyoziona hivi sasa zinavyofanyika, watani zenu wa jadi Young Africans wamekuja na kauli mbiu yao, wanakuambia wanaenda kugonga kichwani. We huogopi LUMATO kuelekea katika michezo yenu hiyo?
Sisi kuogopa tuogopi, lakini vichwa viko vya aina tofauti tofauti. Sasa sijui kichwa cha aina gani. Kama navyosema kichwa, nimekula mayai hapa lakini sijajua nayo, unajua mayai nayo inasaidia kukuza kichwa kwa akili kufikiria.
Ndio.
Kwa hiyo sijui kichwa cha aina gani wanachofikiria wenzetu.
Ndio.
Lakini hiyo kupiga kichwani waseme kichwa cha aina gani. Tuwasaidie ili tujue tujiandae na mashambulizi zaidi hapa.
Ndio.
Lakini hiyo kauli mbiu yao ni ya kitoto, haijakaa katika slogan nzuri. Watakuwa jifunze namna ya kuandaa slogan. Nyuma mwiko hawana uwezo wa kufikiri na kuandaa slogan, hawana uwezo huo.
Hawana uwezo.
Ndio maana hiyo kusema kichwa, kila mtu anajiuliza kichwa cha aina gani? Sio unajua, kwa hiyo
Ni kauli tata.
Maana yake ni kwamba wao walicholenga zaidi ni wanaanzia pale walipoishia msimu uliopita, kwa maana ya kushinda mara nyingi zaidi ikiwemo na kuwafunga nyinyi.
basi tutaona. Si msimu unaanza mpya bwana, tutaona tarehe 16 hiyo. Tutaona vizuri hapa.
LUMATO, tukiachana na usajili ambazo zimefanyika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hivi karibuni tuliweza kuona mabadiliko katika ngazi ya uongozi. Mwekezaji kana kwamba amejitoa hivi sasa, lakini pia tumeweza kumuona yupo pembeni mwenyekiti hivi sasa ni Magoli ndo ambaye anaiongoza safu ya mwekezaji.
Mwekezaji hajajitoa. Mwenyekiti haja ndio Magoli hapa.
Kwako wewe hii umeipokeaje?
Nimepokea vizuri kwa sababu viongozi ndio wanaojua mustakabali wa timu yetu imekaaje. Na sisi kama mashabiki, wapenzi wa mpira, tuna kila sababu ya kuwasikia viongozi. Kwa hiyo hiyo kuingia Magoli, tuna imani naye atatuongoza vizuri vile vile pamoja na viongozi wengine kama Barbara naye ameingia naye. Kwa hiyo tunatumaini watafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo hakuna chochote ambacho kicho kwamba tunajisikiaje? Kwanza tumefurahi kwanza kwa sababu Rais Mo anaona hapa bidi niweke mashine tofauti tofauti, lakini mimi nakuwa niko nyuma. Kwa hiyo sisi tunabariki kwa chochote kinachotokea. Yes.
Watani zenu wanakuambia nyewe kila msimu mnafanya tu mabadiliko ndani ya uongozi, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho kinatokea ama kinawapa mafanikio zaidi ndani ya miaka hivi karibuni chini ya uongozi wa engineer.
Ndio maana ukichunguza nyumba nyingi sana za watu zinakuwa mbovu kwa sababu ya decoration. Yes. Kwa hiyo hiyo ni viongozi wanaona kaa waje fanya decoration kidogo kuinogesha timu na nini na nini na nini. Kinachotokea kwenye viongozi sio kwa kuona viongozi wabaya, wanaona waboreshe baadhi ya vitu. Ndio maana unakuta kiongozi kaongezewa hapa, ukapa jukumu hili. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo ukiona nyumba inajengwa inapakwa rangi, sio kwa sababu ni mbaya, inaboreshwa tu. Yes, kwa hiyo ni maboresho ya viongozi, hakuna kingine chochote.
Msimu uliopita mlisema kwamba mnajenga kikosi, hata msimu mwingine, msimu juzi pia, na msimu huu tena mmebomoa, mmeanza upya. Nini ambacho kinaendelea? Huu ujenzi unakamilika lini?
Si marekebisho tu. Marekebisho kwa sababu ukiangalia msimu.
Kila msimu marekebisho.
Yes, ndio maana mimi na gari yangu mimi kila wiki nafanya marekebisho. Yes, lazima ufanye service. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ya kuweka vizuri timu. Kuna baadhi, unajua sisi mashabiki, kuna baadhi ya wachezaji tunatamani wawepo kwenye Simba. Kwa hiyo ni sometimes tunajisikia raha, mimi ni bora nimuona pengine Rushine pale anacheza, muone natamani kweli viongozi wameoleta. Kwa hiyo sio kwamba viongozi wanafanya kwa ajili yetu kwamba timu mbovu, hapana. Kuongeza chachu, kuongeza upinzani. Yes, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Jana tumemwona Suleiman Mwalimu, mshambuliaji mpya wekundu wa Msimbazi Simba, katupia bwana.
Mbona bado? Sina mchezaji mpya wa Simba wewe? Mbona vitu viko, yani vitakuja vitu vingi. Yaani na kuna surprise itakuja Simba Day. Mtaiona surprise, kuna mchezaji atazungumza surprise.
Mchezaji
Atazungumza, wewe tuende hapo hapo.
Allan Okello.
Tuende hapo hapo.
Tunaona wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki wake wengi wanamposti Allan Okello, mwamba kutoka Uganda.
Sisi subia viongozi wanasema nini? Shida iko hivi. Kuna baadhi ya mashabiki wanabeba changamoto kusema wanakamatwa wanafanya hivi kwa sababu wanakiuka sheria na viongozi. Kwa hiyo mimi sio kwamba kwa mchezaji anakuja atafanya fanya wakati kuna msemaji yupo.
Kuna viongozi wapo. Kwa hiyo mimi najua kuna surprise ipo. Surprise gani? Viongozi watasema. Yes, surprise ipo Simba Day.
Ndio.
Jiandani tu. Surprise kubwa sana. Na hiyo surprise watajifunza wale. Nyuma mwiko watajifunza. Yes.
Wazee wa kuskani mnatamba.
Sasa hivi chochote tunachokinunua lazima tuskani. Hata sasa hivi na iko hivi, hata mimi hata sasa hivi mtu akitaka aoe sasa hivi lazima mumskani. Mwanamke yule unayemuoa lazima askaniwe, kumskani kumchunguze, yuko vipi na nini. Kwa hiyo hii ni afu sasa cha kushangaza wanaanza kuiga baadhi ya vitu. Wanadanganya kuna jezi, kuna mtu mmoja video ilisambaa mtandaoni eti kachukua jezi eti na sisi tunaskani. Hamna lolote, hakuna chochote.
Walisema kuskani inatokea tarehe 8.
Hakuna umeona sasa? Sasa huu ni utoto, yani ni utoto, yani wale hawana, wajifunze, wengine wajue wajifunze.
Wanasema nyinyi endeleeni kuskani tarehe 16 wanawashona.
Na huo mshono angalau sio ugeukia kwao mshono. Kuna mshono mpasuo, kuna mshono nenda kwa baba, kuna mshono nenda kwa shangazi. Sasa waseme mshono na gani? Alafu sisi tutoe explanations. Ni mshono na gani? Kwa hiyo wasianze kujiitia kwamba tarehe 16. No, sisi tutawasubiria tarehe 16. Na wameshasema wao kwamba eti sisi tuna hatundi timu. Hamna, si cha kweli. Viongozi wasema timu kama kuna tarehe imepangwa ya mechi tutatokea. Wao wanasema wao hawaji, yani wanatengeneza huruma mapema. Yani nyuma mwiko bwana. Wasileze huruma.
Tarehe 16 Young Africans ajiandae.
Wajiandae vibaya. Sisi kama sisi Simba. Kuna hey! Kweli baba, sisi kama Simba tumejiandaa vizuri. Hasa sisi mashabiki. Simba tupoi bwana. Unaona kama hapo watu walivyojaa hapa. Watu wamejaa, wamekuja kibao kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo wale kila wanalofanya linashindikana. Nimeona walipakizana bodaboda wanaenda mpaka si Mbagala, maskini ya Mungu. Afu ile kisheria itabidi mkuu wa jeshi la polisi ibidi aingilie kati ile swala.
Ndio.
Mtu kapanda mishikaki hajavaa helmet. Inakuwaje hiyo? Wewe umeona sisi tunafanya hizo hamasa za namna hiyo? Kwa ajili ya akili, tunatumia akili. Sasa pale tuna vijana wengi mabodaboda, lazima wawe na wavae helmet nzuri, watii sheria barabarani.
Ndio.
Sasa wale vijana watu watatu na msemaji wao ndo hamasa. Yaani hawajui kufanya hamasa. Waje tuwafundishe sisi. Waje tuwafundishe, yes. Na nasikia kwamba wanaandalia eti mimi wananiandalia mtu eti, yani mimi Yanga mpaka nimetaja kwa jina. Eti sijui yani wananiandalia mtu hoja kunikomesha mimi. Na nasema hivi nyuma mwiko. Mwandeni huyo mtu wenu aje nifuate. Eti tunaona mtu huyu special kwa ajili ya kumpa challenge semaji la mchongo. Aje. Namkaribisha aje.
Fitna zimeanza.
Na fitina zimeanza, wanasema tunamwandalia mtu special kwa ajili ya kumnyoosha semaji la mchongo. Namtaka huyo mtu aje. Kwanza ndo raha kwanza. Namtaka huyo mtu. Wanakaa eti nyuma mwiko wanasema oh, kuna mtu tumwandalia kwa ajili ya kumchange semaji la mchongo. Mimi namtaka huyo mtu, namtaka aje. Au mleti. Namtaka. Namtaka.
Unamsubiria kwa hamu.
Namsubiria vibaya mno. Jibi Stani mwambie Jibi Stani. Jibi, kuna mtu wananiandalia. Jibi akaniambia hivi usijali. Tutakuongezea mashambulizi mengine. Wewe Jibi Stani hatari wewe.
Kwa upande wa mashabiki mmeonekana mkiwa na furaha, ni kama mmeridhika sasa hivi. Vipi kwa upande wa kikosi, wewe unakionaje kwa namna ambavyo kimecheza pre-season na namna ambavyo usajili umefanyika kuelekea tarehe 16 pengine?
Kwa mimi nizungumzie kwenye engo ya furaha mashabiki kama ulivyosema. Mashabiki kwanza tumefurahi kuanzia jezi. Vitu viko vingi tunafurahia. Jezi zetu ni nzuri, zinavutia. Walivujisha lakini jezi ikajitetea, imeuzika.
Wamewasaidia kuiuza kabla hata haijatambulishwa.
Tunawashukuru kwa hilo. Tunawashukuru sana. Na pili, kwa nimepigiwa simu leo, nimesema kwamba jezi zetu zinaongoza kwa kuuza kuliko nguo yoyote Tanzania. Jezi zetu chini ya J yote hapo baba. Zinaongozwa kwa kuuzwa kuliko nguo zozote, achana na timu, yani nguo yoyote, si mambo ya si Gucci, si na kwenye mpira sasa jezi nyekundu inaongoza kwa kuuzika kuliko jezi zote za Tanzania nzima. Simba Sports Club zinaongoza. Ukiangalia jezi za upande za nyuma mwiko, kuna jezi moja hivi ukiangalia hivi ni kama yani si jezi aina gani, kama ukiunganisha unapata dela ni
Madela tena.
wewe unajua, lakini wewe unajua lakini kwa nguo ukiona hivi jezi ya nyuma mwiko ni kama dela. Na juzi namshinda mke wangu dela hapa juzi. Inafanana kama ile. So hii unaweza ukaenda kule kwa kupokea vizuri.
Haujapotea, umemchukulia kama lile.
Wewe nimchukua kama lile nimemnunulia. Ile nikamwambia hilo leo ukivaa hilo ukienda kule siku yao wanakupokea.
Limempendeza.
Na sasa hivi Simba.
Limemkaa vizuri.
Wife Simba kaitupa. Sio, ila wanataka kujifunza vitu vingi. Sisi jezi ya Simba ukiugusa hivi, yani unapata ile kitambaa chenyewe kile. Lakini jezi ya nyuma mwiko ukichukua ukiweka vitai hivi unapata kitu kinaitwa transparent. Unaona kitu cha mbele.
Shukrani sana Lumato.
Mungu awabariki sana.
Sana.
Ah, nashukuru sana.
Kwa hiyo yangu ajiandae.
Ajanda nimeshamwambia mke wangu nikinunua jezi, nikipata jezi kutoka Jerut, nikinunua nikipendeza naongeza mke wa pili. Ajiandae tu wife, jiandae.